Sasa leo ndugu zangu, tunakwenda katika baada ya Muislamu kusali ni sunna alete nyiradi za swala. Ndugu zangu katika iman, kalimatu dhikri, neno dhikri, uradi, limekaririwa katika Quran katika sura 114 limekaririwa mara 65. Mara 65 katika Quran. Ni kuonesha kwamba neno hili linachukua sehemu ya umri wa mtu au zaidi ya umri wa mtu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wamefariki wana umri wa miaka 63, lakini neno dhikri limekaririwa katika Quran mara 65. Kwa nini? Ni kutokana na uzito wake. Sasa Mtume mwenyewe ametufundisha nini alipokuwa akimaliza kuswali, alikuwa anafanya nini na fadhila za nyiradi. Waislamu kupitia Mtoro TV live na Fadhakir ambao ninao hivi sasa, nadhani mtakuwa mpo live au ni recorded. Fadhakir wao wanarekodi baadaye watarusha, lakini ni kwamba fatilieni mnisikilize Mtume mwenyewe amesema nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa, hadithi inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema man sabbaha Allaha fi duburi kulli salatin, atakayesema subhanallah kila baada ya swala 33, mara 33, baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kisha unasema astaghfirullah, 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta ya dhal jalal wal ikram, Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kisha unasoma Ayatul Kursi. Kwa hiyo baada ya Ayatul Kursi unasema subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mtume akasema 33, mara 33. Mtume akasema wa hamidallaha 33, na akasema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah mara 33. Kisha akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 33. Ina maana Mtume akasema fatilka tis'atun wa tis'una, ina maana hapo utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 99. Hiyo ni swala moja tu kwa mfano. Mtume akasema waqala tamaman mia, Abu Hurairah akasema ili kutimiza mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Faida ya uradi huu Waislamu mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV na Fadhakir TV, faida yake ni nini? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, Muislamu aliyeleta uradi huu, mwanamume mwanamke, kijana mtu mzima, tajiri maskini, faida yake ni nini? Allah anampa ghufirat khatayahu, anafutiwa madhambi yake. Wa in kanat mithla zabadil bahari, hata kama yale madhambi yatakuwa ni mengi kama povu la baharini. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim katika babu istihbab adhikr ba'da as-salah wa bayanu sifatuhu, hadithi ya 1352. Kwa hiyo hii ni faida tunayoipata baada ya sala. Waislamu, baada ya sala tumekuwa na kawaida mtu anaondoka. Ndugu yangu, unaachaje fadhila hizi? Kwa nini usifutiwe madhambi? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu, kisha Allahumma anta salam kama unaijua, huijui sema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, ina maana mara 99, kisha unatimiza 100. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa ina maana alfajiri ukisoma mara 100, kwa ina maana mpaka isha utakuwa umemtaja Mwenyezi Mungu mara 500. Ndugu yangu Muislamu, dada yangu wa Kiislamu, angalia faida unayoipata hii ya kumtaja Allah. Hapo bado hujamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Manake Mtume anasema man salla alayya, atakayeniswalia mimi, ukasema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad sallallahu alayhi biha ashara, Allah anamswalia yule aliyeniswalia mimi mara 10. Kwa hiyo kama ukiamua baada salat fajr, yani unakwenda mara 10 10, mara 10 10, ina maana alfajiri 10, adhuhuri 10, alasiri 10, magharibi 10, haya isha 10, ina maana mpaka jioni isha utakuwa umemswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mara 50, wakati Allah kila sala moja Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, inakuwa tayari anakuandikia mathawabu 10. Ndugu zangu katika imani, haya ni yale ambayo Mtume anataka tuyafanye baada ya swala. Nyiradi zimepuuzwa baada ya swala. Hadithi inayofuatia, sahaba anaitwa Ka'b ibn Ujra radhiyallahu anhu anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema muaqibatun, qala alulama tasbihatun au adhkarun. Mtume anasema muaqibatun, tasbih, nyiradi, la yakhibu qailuhunna, hatopata hasara atakayezisoma hizo nyiradi, au failuhunna, ama atakayezifanya hizo nyiradi hapati hasara. Ni zipi hizo? Mtume akasema 33 tasbihatan, unasema subhanallah mara 33, wa 33 tahmidatan, unasema alhamdulillah mara 33, kisha unasema wa 34 takbiratan, kisha unasema Allahu akbar mara 34, fi duburi kulli sala, katika kila baada ya sala. Kwa ina maana unaweza ukaileta takbira mara 34 ili kutimiza 100. Rawahu Muslim, babu istihbabu dhikri ba'da salah, hadithi ya 1350. Pia vile vile katika sharhu ya Imam An-Nawawi, sharhi ya Muslim. Ndugu zangu, hapa tunapata fundisho gani? Tunapata fundisho kwamba tunatakiwa tulete nyiradi baada ya swala. Ni jambo zuri sana sana sana, ili tu, kwa sababu Mtume mwenyewe alisoma nyiradi hizi. Mtume mwenyewe alisoma nyiradi hizi. Kwa nini wewe unaacha nyiradi hii? Kwa nini? Haya, uradi unaofuatia, Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba anaitwa Abu Umama Al-Bahili. Madina kuna mtaa unaitwa karibu na kiblani mwa msikiti wa Masjid Bilal Madina, pale kuna mtaa unaitwa Abu Umama Al-Bahili Road. Abu Umama Al-Bahili Road. Hivi sasa mitaa mingi ya Madina ina majina mengi ya masahaba, wakeze Mtume, watoto zake Mtume, wajukuu zake Mtume. Ina maana ukiamua kufuatilia mpaka itafika jioni, ile mitaa hujamaliza, imeandikwa majina ya masahaba radhiyallahu anhu. Sasa huyu Abu Umama anasema qala Rasulullah, Waislam chukueni hiyo. Mtume anasema man Muislam qaraa, atakaye isoma Ayatal Kursi, akasoma Ayatal Kursi, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a.
Wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard wa la yauduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Mtume akasema fi duburi kulli salatin maktuba, ukisoma Ayatul Kursi kila unapokuwa umemaliza kusali sala ya faradhi, Mtume akasema faida yake ni nini? Lam yamna'uhu min dukhulil janna, hakuna kinachomziwia asiingie peponi pale, illa an yamuta, isipokuwa ni kufa. Kama atakufa wakati ule, Ayatul Kursi inampaisha kumpeleka peponi. Rawahu An-Nasai fi amali al-yawmi wal-laila, hadithi ya 100. Wa fi riwayatin wa qul huwa Allahu ahad, ukiongeza na qul huwa Allahu ahad. Ndugu zangu, hizo ni faida ambazo tunazozipata katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi nyingine ndugu zangu, baada ya swala, an Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abd al-Muttalib ibn Abd Manaf ibn Hashim ibn Qusay radiyallahu anhuma, mtoto wa kwanza wa Ali bin Abi Talib, ndio mtoto wake wa kwanza kumpata na mama Fatima radiyallahu anhuma. Hasan anasema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, man qaraa ayatal kursi, Muislam atakayesoma ayatal kursi fi duburi salati almaktuba, baada ya sala ya faradhi. Kwa mfano tutaswali isha, fi kana fi dhimmati llah, anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu, yani unakuwa katika ulinzi wake, sawa, ila salati al-ukhra, mpaka sala nyingine. Yani unasoma Ayatul Kursi baada ya sala, wewe unapewa dhima, na maana unakuwa chini. Mtu anakuambia bana, huyu bana unamuona yupo katika dhima yangu, yani katika dhamana yangu. Kwa ina maana ukisoma Ayatul Kursi unapata fadhila hizo, ni baada ya sala. Rawahu Tabarani rahimahullah wa isnaduhu hasan. Ndugu zangu, hapa tunapata faida kwamba hizi ni nyiradi ambazo tunaziacha, tunazipuuza. Waislamu hamtulii misikitini baada ya sala, na kuna wengine baada ya sala kutoa salamu anakaa muangalia imamu, imamu atasema nini? Ndugu yangu, kama hujui unachotakiwa kusema baada ya swala, kaa na imamu pembeni baada ya swala. Imamu, hivi nikishatoa salamu natakiwa niseme nini? Nifundishe kidogo kidogo, usinifundishe kwa wingi. Kwa hiyo atakwambia utaanza hii, sawa, nenda nayo, nenda nayo, nenda nayo, halafu ama ni imamu ama shekhe yoyote. Ndugu zangu, hizi ni nyiradi tunazotakiwa kuzifanya. Hebu isikilizeni hadithi hii. Subhanallah, la ilaha illa Allah. An Ruwaiba radhiyallahu anhu, inasimuliwa hadithi na Ruwaiba anasema sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah. Sahaba huyo anasema nimemsikia, ina maana alikuwa anamuona kama mnavyoniona mimi, ina maana alimuona mtume akamsikia. Mtume anasema hivi, lan yalija nara ahadun salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, hatoingia motoni Muislamu ambaye amesali kabla ya jua kuchomoza na kabla ya jua kuzama, yani alfajr wal asra. Muislamu ambaye anajaliwa, anafanikiwa kuipata salatul fajr katika muda wake na anaipata salatul asr katika wakati wake, huyu amepewa dhamana na Mtume, haingii motoni. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim katika kitabu Babu Fadl Salatai Subhi wal Asr, hadithi ya 1436. Ndugu zangu, angalieni hadithi hiyo. Sawa, salatul fajr zinatupita. Angalia watu wanavyofanya juhudi ya kuamka mapema kwenda mazoezi. Yani unamkuta mtu yani mapema unakwenda msikitini, yani wewe unatoka mbali, unamkuta mtu ameshavaa tracksuit, wengine wana bukta, sawa, ameshaweka hapa na headphone, na zile headphone wengine wanakuwa wanasikiliza music, yani inampa hamu ya kuweza kunini, yani anaamka mapema kwa ajili ya mazoezi, lakini haamki mapema kwa ajili ya salatul fajr.
Muislamu anachelewa kusali salatul maghrib kwa sababu yuko mpirani anacheza mazoezi, yuko mazoezini. Sema maana tumepanga sisi. Hapana Waislamu, badilikeni, badilikeni Waislamu wenzangu. Haya, kwa nini Mtume amesema namna hii? Isikilize hii hadithi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla albardaini, atakayesali sala mbili, albardaini yani alfajr wal asr. Mtume amesema atakayesali alfajiri na alasiri, Allahu akbar, dakhala aljanna, ataingia peponi. Rawahu al-Bukhari fi kitab fi bab fadl salat alfajr, hadithi ya 574. Ndugu zangu, hizo ni fadhila zinazopatikana, tupambane. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Washindani wenye kushindana, tushindane kuipata salatul fajri jamaa, tushindane kuzipata salatu dhuhur, salatu al-asr, salatu al-maghrib, salatu al-jumaa jamaa. Ndugu zangu katika imani, Waislamu, ummati Muhammad sallallahu, tumekwama wapi? Salatu al-fajri, salatu al-fajri, tunawahi makazini, unamwogopa boss. Tunawahi, yani mtu anasema fanya haraka sana, yani ukichelewa msikitini basi sawa. Jana nimesali salatu al-isha, nimeamua kuchelewa pale hapa Kariakoo, nikaswali salatu al-fajr katika mmoja ya msikiti ya salatu al-isha hapa Kariakoo jana. Jana ilikuwa Ijumaa ngapi? Jumapili, si ndio? Sawa. Yani baada ya kuswali magharibi nilibakia mle mle ndani, kuna kitabu nilikuwa nakisoma mpaka wakati panaadhiniwa, niko pale mpaka panaswaliwa. Basi yule aliyetuswalisha, subhanallah, raka ya kwanza amesoma alhamdu na suratul Baqara aya kama 10 hivi. Raka ya pili alhamdu na suratul Baqara na aya kama 7 hivi. Basi katika moja ya watu nilikutana nao wananiambia, bana yule aliswalisha bana ni nani yule? Nikamwambia ni fulani. Bana bana, yani zile aya zile zinakuwa ndefu zile, kama ni alfajiri atabakia peke yake msikitini. Hao ni Waislamu, hao ni Waislamu. Hawezi kusema atabakia peke yake uwanja wa mpira au kuangalia ligi, sawa, ima Yanga au Simba wanacheza. Atabakia peke yake msikitini. Na haya ndio tulionayo Waislamu. Tubadilike Waislamu, tubadilike. Allah Allah sala. Isikilizeni hadithi inayofuatia. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu, imesimuliwa hadithi na Abu Dharr. Naomba Waislamu muwe makini mnaonifuatilia. Anasema anna Rasulullah, hakika mtume wa Allah qal, amesema man qala fi duburi salati alfajr. Sikilizeni vizuri uradi huo, huwa tunaisikia katika misikiti. Man qala fi duburi salati alfajr, atakayesoma uradi huu baada ya swala alfajiri, imam kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa huwa thani rijlaihi, akiwa ametuliza miguu yake. Kwa mfano vile ulivyokuwa umekata hiatu hukubadilisha mkao, vile vile kabla an yatakallama, kabla ya kuongea na mtu, yani imam salamu alfajiri, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, vile vile astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam tabarak. Yani ukasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume anasema ukiusoma uradi huu mara 10 baada salatu alfajr, ukiwa umekaa mkao ule ule kabla hujabadilisha, kutibat lahu ashru hasanatin, huyu anaandikiwa thawabu 10. Wa muhiya anhu ashru sayyiatin, anafutiwa dhambi 10. Wa rufia lahu ashru darajat, anapandishwa hadhi daraja ya watu wema kwa Mwenyezi Mungu, daraja 10.
Mtume akasema wakana yaumahu dhalika kulla, inakuwa siku ambayo yule bana ile alfajiri aliyosoma ule uradi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ule uradi umeusoma mara 10. Mtume akasema fi hirzin, anakuwa katika ulinzi, min kulli makruhin, kutokana na kila jambo lenye kukera, analindwa. Wa hurisa minashaitan, na analindwa na mashaitan, wanateremka malaika wanamlinda. Walam yambaghi lidhanbin an yudrikahu fi dhalika alyawm, na haiwezi katika siku ile dhambi haiwezi, dhambi ambayo yani haitowezekana dhambi kumpata illa shirka billah, isipokuwa kumshirikisha Allah. Dhambi ya ushirikina hiyo ni dhambi ambayo akiifanya itamuharibia, lakini dhambi zingine anaweza akamuomba Mwenyezi Mungu toba. Ndugu zangu, huu ni uradi. Katika riwaya nyingine, wakana lahu bikulli wahidatin qalaha itqu raqaba, thawabu nyingine ni kwamba anapata sawa. Riwaya nyingine ni kwamba anapata thawabu ya kumnunua mtumwa aliye katika utumwa, sawa. Mtume akasema waman qalahunna, katika hadithi ya Muadh, riwaya Muadh, wazada fihi, akasema waman qalahunna hina yansarifu min salati al-asr. Uradi huu ukiusoma baada ya sala ya al-asr, utiya mithla dhalika fi lailati, usiku ule anapewa thawabu zile zile na anapewa ulinzi ule ule. Allahu akbar. Rawahu an-Nasai fi amali al-layl fi amali al-yawm wal-layla, hadithi ya 117. Pia vile vile katika Sunan at-Tirmidhi. Ndugu zangu, unatoa salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, umetulia vile vile. Na kuna watu wengine wana kawaida baada ya salatu al-fajr, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anageuka upande, anakupa mkono, salamu alaykum. Usipokee mkono na kuharibia huyu. Na ninaomba Waislamu mkinisikia hili mjue unamnyima mwenzio, kwa sababu Mtume anasema kabla an yatakallama, kabla hajaongea anaogeuka. Sasa mtu wa namna hiyo usi wait huko tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sasa uradi huu unaunganisha na uradi gani ndugu zangu? Haya, sikiliza hadithi nyingine. An Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, imesimuliwa hadithi na huyu Muslim mtoto wa Harith at-Tamimi kutoka katika tumbo la Tamimi, an Rasulillah, kutoka kwa Mtume anasema annahu asarra ilaihi, annahu asarra ilaihi, Mtume alimwambia, alimnongoneza huyu Muslim ibn al-Harith at-Tamimi, Mtume alimnongoneza bana, akamwambia idha nsarafta min salati al-maghrib, ukimaliza kuswali maghrib, idha sio ukiondoka, hapana, ukimaliza kuswali salati al-maghrib, faqul, soma uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Mtume akasema saba marat, soma hiyo mara saba. Fa innaka idha qulta dhalik, hakika wewe Al-Harith ukisoma uradi huu, thumma mutta fi lailatika, kisha ukafa katika usiku wao, kutiba laka jiwaru minha, unaandikiwa kwamba unapewa kibali, watu wanakuosha, wanakuvisha sanda, wanakuswalia, tayari unakwenda kaburini, una kibali, malaika wanaona kwamba huyu marufuku kuwekwa motoni na kuadhibiwa adhabu yoyote. Uradi huu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Maana yake ni kwamba Allah niepushe na moto, Allah niepushe na moto, Allah nikinge na moto, Allah unamuomba mara saba, wakati wa alfajiri na wakati wa maghrib. Sawa. Rawahu Abu Daud, Babu ma yuqalu idha asbah, hadithi 5079. Ndugu zangu, Allahumma ajirni minan nar. Uradi huu mara nyingi tunausikia katika misikiti, sawa? Sema hizi nyiradi nyingine bana. Hapana, hadithi katika Sunan Abi Daud hadithi 5079, mlango unaitwa babu ma yaqulu idha asbaha, sawa? Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya, tuangalie wanachuoni walio uhamasisha uradi huu, sawa? Unakwenda katika kitabu kingine. Kitabu nilicho nacho hapa kinaitwa Adabul Mashi ila Salah. Hiki hapa, makameramen wangu mkiangalia vizuri, Adabul Mashi kinaonekana vizuri, Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Muhammad al-Imam al-Mujaddid Sheikh al-Islam Muhammad Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi, sawa? Amefariki mwaka 1115, sawa na mwaka 1200 na yani amezaliwa mwaka 1115 na amefariki mwaka 1206, sawa. Kimefanyiwa muraja na Sheikh Ahmad ibn Saleh At-Tuwiyan, sawa. Kitabu hiki katika ukurasa wa 55 Sheikh Muhammad Abdul Wahhab anasema hivi: thumma yusabbihu, kisha Muislam baada ya kutoa salamu katika salatu alfajr au sala nyingine hasa alfajr na maghrib, aseme subhanallah wa yahmadu, aseme alhamdulillah, wa yukabbiru, aseme Allahu akbar, kulla wahidatin, kila uradi mmoja 33 kama alivyosema Mtume. Wa yaqulu tamaman mia, na aseme ili kutimiza mia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema hivi, na nukuu maneno yake, wa yaqulu ba'da salati alfajr, na huyu ataongeza baada ya sala alfajiri, wa salati almaghrib, na baada ya salati almaghrib, kabla an yukallima ahadan minan nas. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema kabla hajaongea na mtu, Allahumma ajirni minan nar, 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 Allahumma ajirni minan nar. Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akasema sab'a marati, ulete uradi huu baada ya alfajiri na baada ya maghrib, kabla hujaongea na mtu. Thawabu ni hizo. Kitabu gani hicho? Kinaitwa nini? Adabul Mashi ila Salah. Mwandishi wa kitabu hiki ni nani? Al-Imam Al-Mujaddid Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Suleiman At-Tamimi rahimahullah. Amezaliwa mwaka gani? Mwaka 1115 Hijiria, amefariki mwaka 1206. Kimefanywa muraja na nani? Na Sheikh Ahmad bin Saleh At-Tuwiyan. Kimechapishwa na chapa ya wachapishaji ni Daru Atwaiq linashri watawzi, ndio ambao wamechapisha kitabu hiki. Mimi ninacho ukurasa wa 55. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Abdul Wahhab vile vile anatusisitiza kuleta uradi huu. Usije ukaona kuleta uradi huu usema haujathibiti, haijathibiti. Wewe ndio hujathibiti. Sawa? Bwana mkubwa huyu amechukua hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama haijathibiti kwako wewe.